فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, katika wakati huu tuliokuwa nao imekuwa desturi au mila ya watu wengi wanapojenga majumba yao kwa ajili ya kuishi kuchinja mnyama baada ya kuchimbwa msingi chini ya shimo hilo na kumwagwa damu sehemu zake na nyama kuliwa na mafundi wa ujenzi huo ambao wengi wao si Waislamu au mchanganyiko. Anasema naomba utufafanulie jambo hili. Jawabu ni kwamba kwa kweli hiyo ni katika ada ya washirikina. Washirikina walikuwa kama wanataka kufika pahali wapige mahema yao pahali ambapo wana wasiwasi kwamba pengine patakuwa pana majini na mashetani, basi walikuwa wakijikurubisha kwa hao majini kwa kuwachinjia ili waweze kuwaepusha shari yao. Na huo ni ushirikina. Kumchinjia si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ushirikina. Na huyo shetani ndio anawachezea akawashawishi hivyo. Kwa hivyo jambo hilo ni katika mambo ambayo yanampelekea mtu kuingia katika shirki, kumchinjia si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa watu walikuwa wanayaiga hawafahamu nini, au wengine wanafahamu lakini wanaona hii ndiyo ada na ndiyo kawaida, kwa hivyo tusiache ili kuepukana na shari. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlinzi, na yeye atakalomwandikia mwanadamu ndilo ambalo litamfika. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkali almu'minun. Kwa hivyo anaambiwa mtu aseme hakuna litakalotusibu isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuandikia. Yeye ndiye ambaye mlinzi wetu, na juu ya Mwenyezi Mungu ndio wategemee, kwa maana wamtegemee Mwenyezi Mungu peke yake, wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo mtu anatakiwa alifanye na ajue kwamba hakuna litakalomsibu isipokuwa alilomwandikia Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo aombe kinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na huko kuchinja kama tulivyosema ni kuchinja kwa ajili ya majini kama walivyokuwa wakifanya washirikina, na mtu anayemchinjia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelaaniwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Mwenyezi Mungu amemlaani yule ambaye anachinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na bila shaka anayechinjiwa au kinachochinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hicho hakifai hata kuliwa, ni haramu, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala alipotaja vile ambavyo vimeharamishwa, amesema wama uhilla lighairi llahi bih, na kile ambacho yani kilipochinjwa ametajwa kwa kunyanyua sauti yule ambaye si Mwenyezi Mungu wakati kinachinjwa. Na hapo zamani walikuwa wakisema mfano billati, wakimtaja Mungu wao hao washirikina Lat au Biluzza na mfano wake. Na maulama wamesema hata ikiwa mtu amemtaja Mwenyezi Mungu lakini pamoja na mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi vile vile hicho kinakuwa ni hakifai kuliwa, ni haramu. Bali wanasema hata ikiwa na nia moyoni kamtaja Mwenyezi Mungu lakini nia yake ni kuwachinjia mfano majini na mashetani, basi vile vile hicho ni haramu kuliwa. Kwa hiyo jambo hili kwa hakika tuwe na hadhar kabisa na tuliache, na aliyekuwa kalifanya atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli, na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu hilo ni katika shirki, na shirki ni katika maasi makubwa ambayo mtu hasamehewi ila atubie toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu na achukue azma kwamba hatalirejea tena. Wallahu a'lam.